Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna PDA 250 ambazo tutazikabidhi kwa shirika la Posta ili ziweze kuwasaidia kutoa huduma katika maeneo wao. Posta wenyewe wanajua ni maeneo gani ya muhimu wanahitaji vifaa hivi vikatoe huduma. Tunajua hazitatosha, lakini ni mwanzo mzuri. 250 sio jambo haba, zitasaidia sana kuona ni namna gani shirika letu la Posta linakwenda kutransform. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitakuwa tu very brief. Gharama tuliotumia kununua vifaa hivi hizi PDA, hilo neno mwanasheria anahangaika kutamka maneno. Hizi PDA ambazo tumezitoa 250, gharama yake ilikuwa ni shilingi milioni 216 110 117,000. Hiyo ndio ilikuwa gharama ya vifaa hivi. Na niseme tu Mheshimiwa mgeni rasmi, tumejiandaa sana kuendelea kuwa support Posta.
Watumishi wenzangu, jitihada hizi mnazoziona zinalenga kurahisisha utoaji wa huduma kwa watumiaji wa huduma za mawasiliano na posta. Hii ni ishara tosha ya namna bora ya utekelezaji wa sera, sheria na kanuni za taasisi zenu katika kuhakikisha huduma za mawasiliano ya posta zinaboreshwa ili kuendana na mapinduzi yanayoendelea katika sekta ya posta ambayo yanachochewa na ukuaji wa matumizi ya teknolojia katika utoaji wa huduma za posta pamoja na kukabiliana na ushindani uliopo katika sekta hiyo na kuhakikisha kuwa Watanzania wengi wanapata fursa ya kuunganishwa na mifumo rasmi ya kuhudumia jamii kwa urahisi kwa lengo la kukuza uchumi wa wananchi na taifa letu kwa ujumla. Watumishi wenzangu, ni matarajio yetu kwamba tutaliona shirika la Posta Tanzania likiendelea kuwa bunifu, likitoa huduma zake kwa njia za kisasa za kidigitali zaidi, kuwafikia wateja wengi ndani na nje ya nchi. Nafurahi kuona mageuzi ya kidigitali yanayofanywa ndani ya shirika hili ambayo yana chachu katika kuchangia ukuaji wa uchumi. Muendelee kutumia fursa za teknolojia zinazoibukia kwa lengo la kuendelea kuboresha utoaji wa huduma kwa wateja wenu. Nahisi labda siku nyingine tukija kwenye ofisi za posta tutamuona dadake Eunice au kakake Eunice pale anatoa huduma.
Katika ule mpango mkakati tulikuwa na 6 strategic themes. Huku ndani Posta tunaita vikapu 6 vya mpango mkakati. Cha kwanza ni watu, kuhakikisha watu wetu tunawajali, wana vigezo vya kufanyia kazi, wana culture za biashara mpya ya ma Amazon na ma Google na nini na kadhalika na mambo ya watu. Pili, tukasema ni wateja wetu, customer experience. Tunataka mteja awe sisi ndio chaguo la kwanza. Tatu, tukasema tunataka ufanisi, operation excellence, kwamba vitu viende kwa ufanisi. Nne, tukasema tunataka business growth, kwa maana ya tukue. Mapato yetu sasa hivi ni madogo, ni kama bilioni 2.4 kwa mwezi, tunataka tukue zaidi. Nadhani target yetu ya mwaka huu mwakani ni 12% year on year, lakini we might do more kukua mapato, sababu kakangu Mbise akiwa anaonyesha onyesha zile takwimu zake tena zisiwe mbaya kama zilivyokuwa. Tano ni technology and innovation, kwamba kuwa ubunifu. Hao wote Amazon na nani wote wana ma technology team na nini, ndio wanaweza kufanikiwa. Sita ni brand and communication. Tunataka shirika letu liwe na brand ya kisasa, mtu akiona aone mambo mapya ya kisasa. Tulipokutana Arusha na sekta binafsi, tukaonyesha jambo la kwanza. Tukasema jambo la kwanza tunabadilisha brand promise yetu au ile massive transformative purpose kutoka let's go kwenda delivers better. Na tulisema kwamba tukisema delivers better, hata kama bado hatujaanza kudeliver better, ukiitamka unapata dissonance, yani kwenye tumbo kunakuwa na kitu kinachemka kwamba sasa mbona tumesema hatujaanza.
Kwa hiyo tukabadilisha na tumebadilisha sasa hivi tunasema delivers better, kote utaona. Lakini delivers better haiishii kwenye maneno, inatakiwa uende kweli kwenye kudeliver better. Sasa tukapata bahati, wenzetu wa UCSAF na dadangu Justina wametupatia kama alivyosema hizi PDA, Personal Digital Assistance. Hichi ni kifaa muhimu na ndio msingi wa kudeliver better, kwa sababu kudeliver better ni kwamba mtu akupigia simu akilalamika, uwe na hakika kwamba kifurushi chako nilikichukua saa 8:30 na sisi tulikishughulikia saa 8:45 na tulikideliver upande wa pili siku inayofuata saa 4:30. Data hizi, hakuna emotion kwenye jambo hilo. Kwa hiyo nakushukuru sana Justina na timu yako, na nashukuru Mheshimiwa Katibu Mkuu kwa kuna tu encourage na kutupa moyo wa kuwa tunashirikiana. Hivi vifaa vitatusaidia kudeliver hiyo brand promise yetu.